Siku ya leo ametujalia afya nzuri na ametupatia nafasi ya kuwepo viwanjani ili tuweze kusikia sauti yake anaponena nasi katika jioni ya leo. Kwa hiyo mahali popote ambapo unapata nafasi hii ama sauti hii, ninakukaribisha kwa moyo mmoja ili tuweze kuendelea kusikia sauti ya Bwana wetu anaponena nasi katika jioni ya leo. Hivyo mahali popote ambapo uko, tutakukaribisha tuweze kuendelea kwa pamoja. Asante sana, tunashukuru watumishi. Kuna kiti kiko hapo, usije ukasimama, kuna kiti kiko hapo. Basi tunashukuru Mungu sana. Wacha tuombe ili tuweze kupata fundisho la siku ya leo. Tunakushukuru Bwana, jina lako litukuzwe. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Umetupatia nafasi ya kuweza kufuatilia ujumbe wako na kuusikiliza. Tunakuomba Bwana, jioni ya leo pia tujalie nafasi hiyo kama vile umekuwa ukitujalia siku ambazo zimepita, ili kwamba ujumbe wako na mafundisho haya yaweze kutujenga na kutusaidia katika nyakati hizi historia ya dunia inapozidi kufungwa. Tunakualika kila mmoja wetu katika mioyo yetu na katika kikao hiki, ili kwamba Bwana ukapate kutenda yaliyo mapenzi yako. Tunakuomba Bwana, tunapoanza, kubali kuwa pamoja nasi, ukamshika yule shetani kwa niaba yetu, ili Bwana ukapate kufunika vyombo hivi na watumishi wako mahali popote ambapo wanapata sauti hii. Zaidi ya yote Bwana, kuwa pamoja nasi, mafungu na ujumbe ambao unataka watoto wako wasikie jioni hii. Bwana, tunakuomba ukanikumbushe niyatoe kwa ajili ya utukufu wa jina lako, pamoja na msomaji ambaye tunasaidiana pamoja. Mapenzi yako yatimizwa katika Kristo, tunaomba tukiamini, amen.
Amen.
Asante wapendwa, wacha tusalimiane. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante sana.
Amina.
Tunaendelea na ujumbe ambao Mungu ametupatia katika viwanja hivi, ujumbe ambao ni wa wakati. Hebu nisomee kitabu cha Mathayo 24, tunaanza mstari wake ni 42. Tunaanzia pale tukienda. Bwana, kuna maneno ambayo anazungumza katika kitabu hicho. Ujumbe huu ni wa wakati wetu huu, historia ya dunia inapozidi kufungwa. Na kwa hivyo kama unafuatilia ujumbe huu, maana ninajua wengi wanasikia ujumbe huu wakiwa manyumbani, wakiwa sehemu mbalimbali. Ukiweza kufika hapa karibu, njoo usikie ujumbe ambao Yesu ametuandalia jioni ya leo. Soma mtumishi.
Inasema, kesheni basi,
Ndio. Yesu anasema kesheni basi.
kwa maana hamjui siku ipi atakayokuja Bwana wenu.
Hatujui ni siku ipi atakayokuja Bwana wetu.
Lakini fahamuni neno hili,
Sasa Yesu anatuambia hivi wakati wa New Delhi, fahamuni neno hili.
kama mwenye nyumba angelijua ile zamu mwivi atakapokuja, angelikesha wala asingeiacha nyumba yake kuvunjwa.
Ndio. Sawa.
Kwa sababu hiyo, ninyi nanyi
Kwa sababu hiyo, nanyi, ninyi wakaji wa New Delhi, ninyi nanyi.
jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyoidhani mwana wa Adamu yuaja.
Kwa nini?
Ni nani basi
Sasa swali linaulizwa hapo, ni nani basi yule mtumwa mwaminifu?
yule mtumwa mwaminifu
Maana kuna watumwa wengine si waaminifu.
mwenye akili,
Tena ni mwenye akili, maana wengine hawana akili. Soma.
ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake?
Na ujue Bwana ni Yesu. Bwana ni Yesu mtumishi.
Ndiyo,
Bwana amemweka juu ya nini?
ya nyumba yake,
Ya nyumba yake, nyumba yake ambayo ni kanisa. Bwana Yesu amemweka katika kanisa lake
awape watu chakula kwa wakati wake.
ili awape watu chakula kwa wakati wake. Soma.
Heri mtumwa yule
Yesu anasema heri mtumwa yule
ambaye bwana wake ajapo akamkuta akifanya hivyo.
akifanya aje, akiwapa watu chakula cha wakati, sio kiporo cha juzi. Unajua hata wewe mtumishi huwezi penda kula chakula cha juzi.
Kweli.
Unasema Bwana nitapatwa na maradhi, nitaugua, sijui itakuwa namna gani. Unataka chakula moto moto, chakula cha wakati. Kwa hivyo Yesu anasema heri yule mtumwa mwaminifu ambaye bwana wake atakapokuja atampata akifanya hivyo. Akifanya nini? Akiwapa watu chakula cha wakati. Chakula cha wakati ndio hiki, watu wakapate kuelewa mtumishi.
Ndio.
Ndio maana Yesu anasema ujumbe huu lazima uhubiriwe katika ulimwengu wote, kuwa ushuhuda. Mathayo 24, soma mstari wake ni wa 14 na 15. Angalia, Yesu anasema ujumbe huu Lazima upeanwe katika dunia, lazima watu wakausikie. Unajua sisi hatuna option nyingine mtumishi, ni kutangaza ujumbe huu, ukubali uokolewe, ama ukatae upotee milele.
Ndio.
Sisi tukimaliza tunaenda magwetu, tunaenda kutangaza ujumbe huu tena sehemu nyingine. Kwa hivyo the choice is yours. Aidha ukubaliane na ujumbe huu, Yesu atakaporejesha ufalme wake, ukuwe pale ukisema hakika huyu ndiye Bwana tuliyekuwa tunamngoja, ama ukatae ujumbe huu, hapa New Delhi, na upotee milele. Wewe ndio utaamua. Soma mtumishi.
Inasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Ehe, ndio. Alafu unaona Yesu anasema habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Alafu anasema hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Watu wengi wanaposikia habari njema ya ufalme wanaanza kusema unajua, we preach Christ and him crucified. Hatujakataa mtumishi, lakini swali tunajiuliza, tumejiuliza tangia siku ya jana, Yesu sasa hivi tunapozungumza yuko wapi?
Ndio.
Je, yuko msalabani?
Hapana.
Yuko wapi mtumishi?
Mbinguni.
Yesu yuko mbinguni, mahali patakatifu pa patakatifu, katika hekalu la mbinguni. Hapo ndipo Yesu yuko. Kwa hivyo tunapohubiria watu, tunawapeleka watu wapate kujua mahali Yesu yuko. Yesu hayuko msalabani, na ushike hiyo mkaaji wa New Delhi. Yesu hayuko msalabani. Mtumishi, hapa sijui kama tunaelewana.
Tunaelewana?
Yesu hayuko msalabani, tunakupeleka mahali Kristo yuko. Yesu yuko wapi? Katika hekalu la mbinguni, mahali patakatifu mno. Na hapo mahali patakatifu mno ni amri za Mungu ziko pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo lengo letu ni kupeleka watu wamjue Kristo na mahali alipo mtumishi. Maana maandiko yanasema wale wa kweli mtumishi, wafuasi wa kweli ni wale wanamfuata mwana-kondoo kila aendako.
Ndio.
Hiyo ni kitabu cha Ufunuo 14 mtumishi.
Ndio.
Kila aendako. Yesu saa hii yuko msalabani. Yesu yuko katika hekalu la mbinguni, mahali patakatifu mno, na ndio ujumbe ambao watu wanapaswa kuhubiriwa. Unajua watu zama hizi wamehubiriwa na wakahubiriwa na wakahubiriwa, lakini mambo yako vile vile yalivyokuwa mtumishi.
Ndio.
Hata wakiangalia wanaanza kudoubt na imani ya Yesu Kristo, wanaanza kusema na hii mambo tunaangalia ni kama kwamba kiama hakiko mtumishi, ni kana kwamba Yesu hakuji. Watu wameanza kudoubt. Kwa sababu gani? Wanapatiwa kiporo, chakula cha juzi, hawapatiwi ujumbe wa wakati. Petero ni wa pili 3 anzia mstari wa 3.
3:3 nasema mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka, watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ya ile ya kuja kwake?
Ehe, ndio sawa, ndio sawa, ehe, ndio. Wakaji wa New Delhi, sikiza, uende uko katika kategori hii ya kusema unajua hii mambo mnatuhubiria saa hata hatuoni kama ni kweli. Hatuoni kama Yesu anakuja. Hii mambo mnatuambia, kwani tangu tumezaliwa tumesikia hata kuka wetu walikuwa wanatuambia Yesu anakuja. Hii mambo hatuoni kama iko sawa. Yesu anasema ni watu wenye kudhihaki. Soma mtumishi. Soma.
Kwa maana tangu hapo
Wanasema kwa maana tangu hapo
babu zetu walipolala vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo
wanasema vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo.
tangu mwanzo wa kuumbwa.
Soma.
Maana hufumba macho yao wasione neno hili,
Ndio. Unaona, wanafumba macho yao wasione neno hili.
ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani.
Angalia kwamba tulikuwa kwa mbingu tangu zamani. Wanafumba macho yao, hawataki kufuatilia kweli ya maandiko. Sasa ni kwa sababu gani Yesu hajarudi mpaka saa hii mtumishi?
Ndio.
Unajua lazima tufungulie watu.
Naam.
Kwa nini Yesu hajarudi mpaka saa hii? Mstari wake ni wa 9, soma.
Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake.
Usikilize andiko hilo vizuri. Hiki ni Kiswahili kizuri, sio Kiswahili mufti mtumishi. Hiki ni Kiswahili sanifu.
Ndio.
Unajua hiki ya mufti kimekuja kuharibu Kiswahili. Watu wanaanza kupatiwa Kiswahili vingine vya ajabu ajabu. Mwa Kiswahili mufti. Kiswahili sanifu inasema Bwana hakawii kutimiza ahadi yake. Kuna ahadi ambayo Bwana ameweka. Ahadi gani? Anakuja kuangamiza dunia na wote waliomo. Maandiko yanasema Bwana hakawii kutimiza ahadi yake.
Kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee,
Sawa? Bwana anavumilia kwetu. Bwana hapendi mtu yeyote apotee.
bali wote wafikirie toba.
Hiyo ndio kitu ambacho Yesu anangoja mwanadamu wote. Kariuki, Njuguna, nani mwingine, Omondi, Mogaka, Wafula, yaani anangoja watu wote wote mpaka akina Aisha, Abubakari, anangoja wote wafikirie toba, watubu.
Omondi. Onyancha, Muhammadi. Ndio.
Ndio kitu ambacho Yesu anasubiri. Kwa sababu unaona ujumbe wa wakati unakuja kwa wanadamu wafanye uamuzi, uamuzi ulio bora. Mtumishi, tumekuwa tukiangalia jambo hili kutokea siku ya juzi.
Ndio.
Rudia tena Ufunuo 13, anza aya yake ni ya kwanza. Ukiteremka polepole, mtumishi, usitoke. Acha watu wapate ujumbe. Barikiwa sana.
Inasema hivi, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari.
Ndio. Angalia, kuna mmoja labda atauliza, labda amekuja leo. Sasa nyinyi kama mnahubiri, mbona mnahubiri na mapicha? Soma Habakuki 2:2 kwanza. Mbona mnahubiri kwa mapicha? Kuna mtu anaweza kuwa anauliza hiyo. Hakuna kitu ambacho Mungu hajaweka ndani ya maandiko. Kuja na swali lolote. Wewe ndio sababu tunasema ukiwa na swali uliza. Uliza ukiwa na swali. Hakuna swali utauliza Mungu hana jibu lake ndani ya maandiko. Maana hata hilo Mungu alijua watu watauliza, mbona mnafundisha kwa mapicha? Mbona mmeweka weka hivi? Sikiza vile Mungu anasema, soma.
Bwana akanijibu akasema, iandike njonzi
Ndio. Iandike, na hii ni jonzi, iandike jonzi.
ukaifanya iwe wazi sana katika vibao.
Na sasa tumeweka wazi katika projekta, mtumishi.
Ndio.
Yaani iko wazi kabisa. Mtu hata akiwa kule mbali anaangalia, soma.
Ili aisomaye apate kusoma kama maji, maana njonzi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa.
Ili atakayesoma. Kwa nini? Mungu anasema jonzi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa.
Inafanya haraka ili kuifikiria mwisho wake, Wala haitasema uongo.
Sawa? Ndio. Kwa nini?
Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
Sawa? Wala Ufunuo 13 mstari wake wa kwanza, tushamalizana na hii. Mungu anasema iandikwe na iwekwe wazi, wanadamu wapate kuangalia, ili ukisoma upate kusoma kama vile unavyokunywa glasi ya maji, unaelewa vizuri mpaka kwa moyo, unafanya uamuzi, uamuzi ulio wa busara. Soma mtumishi.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari
Ndio huyu anatoka ndani ya bahari,
mwenye pembe 10,
na tuliona bahari inasimamia watu, mtumishi, na mnyama anasimamia ufalme.
ndio
Kwa hiyo tunaweka kila kitu mahali pake. Kisha Yohana anasema akaona ufalme ukitoka katika watu. Soma.
mwenye pembe 10 na vichwa 7,
Na alikuwa na falme 10 na vichwa 7. Soma.
na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Ndio. Sawa. Majina makufuru. Soma.
Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui.
Yohana alipomwangalia aliona huyu mnyama akiwa mfano wa chui. Chui ni nani? Chui ni mfalme wa tatu kutawala dunia, uliokuwa unatawaliwa na mfalme alikuwa anaitwa Alexander, ambaye alileta mambo mengi katika dunia. Mambo kama gani? Mambo ya michezo, mambo ya masomo, mtumishi. Wakorintho wa kwanza 1:22. Ina imani ndiyo. Angalia Wayunani, Wagiriki walileta vitu vya ajabu ajabu, hekima, kufikiria, wanasema critical thinking, eh? Wanasema analysis, sijui tufanye analysis, eh? Wagiriki walipinga mpaka Mungu, uumbaji wao, uumbaji wa Mungu, Wagiriki wakapinga uumbaji, mtumishi. Kwa sababu Yohana anaangalia, anaona ufalme huu unavyotembea duniani unapinga Mungu katika uumbaji wake. Wagiriki wakasema, unajua kulitokea mlipuko uliolipuka, inaitwa the Big Bang Theory. Mlipuko ulilipuka pa kutoka nowhere, na ulipolipuka, mtumishi, ulipolipuka, patia mzee kiti akae hapo asikize ujumbe. Patia mzee, patia kiti mtumishi. Apewe mzee huyo kiti akae chini. Masai, kuna kiti iko hapo, usikilize ujumbe. Patia kiti. Ala, mna watumishi mnacheka badala mpatie kiti.
Wanaelewana?
Hiki namna gani bwana? Badala mpatiane kiti bwana tu. Haya, mtumishi, ndio mtihani sana.
Ndio.
Sijui tunaelekea wapi. Maana kiti angepatiwa akae hapo asikize ujumbe. Wagiriki mtumishi, soma kitabu, soma kitabu.
Ndio. Moja inasema kwa sababu Wayahudi wanataka ishara.
22. Wayahudi wanataka ishara kama saa hii, wa sasa wanatafuta ishara. Wanasema come expecting a miracle. Wanataka ishara. Kiwete anatembea, kipofu anaona, viziwi wanasikia. Hiyo vitu vyote wanatafuta ishara, lakini
Na Wayunani wanatafuta hekima.
na Wayunani wanatafuta hekima. Wayunani wanatafuta hekima. Hekima gani? Wanasema solve the problem. Hiyo ni mahesabu mtumishi, algebra.
Algebraic expression.
Solve the problem. Hiyo ni problem kwanza. X times W is equals 100 minus Y. The problem hiyo utatafuta bwana utaipata. Angalia, wanatafuta hekima. Hekima gani? Tufikirie tu, kwani Mungu akiumba alikuwa amekanyaga wapi? Wanaanza kufikiria. Wanakuja wanakuwa mpaka atheist. Hawamwamini Mungu, maana wao wanatafuta hekima. Soma mtumishi.
Inaendelea kusema, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa, kwa Wayahudi ni kikwazo,
Sisi Soma. Kwa Wayahudi Kristo aliyesulubiwa ni kikwazo, na kwa Yunani ni upuzi.
na kwa Wayunani ni upuzi,
Wakasema kwamba unaona, maandiko yanasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Wayunani wanasema hapo mwanzo kulitokea mlipuko. Sasa unaambia wewe, hata wewe fikiria. Hata wewe fikiria. Wewe unaona ni gani ilitokea? Unaona mtu anasoma mpaka anakuwa profesa. Profesa wa nini? Wa kupinga uumbaji wa Mungu na kuleta mafundisho, masomo ya uongo uongo duniani, mambo ya michezo ikaletwa katika. Unaona mpaka saa hii watu mtumishi wanaenda wanaketi chini wanasoma vitu vya ajabu. Mtu anasikia ameanza kusoma, anasomea Mungu, anasoma Mungu. Utasomaje Mungu bwana? Utasomaje? Imeletwa na hawa Yunani hawa. Kwa hiyo Yohana anapoangalia aliona mnyama huyu anakaa kama chui, ufalme wa tatu kutawala dunia, na miguu yake miguu kama ya dubu. Dubu ni ufalme wa pili kutawala dunia, ufalme wa Wamedi na Waajemi, Medes na Persian, waliovunja amri ya kwanza ya Mungu kwa kusimamisha mwanadamu aabudiwe kwa siku 30. Kipindi cha Danieli, hiyo utapata katika Danieli sura yake ni ya 6. Mwanadamu asimamishwe kama Mungu. Kwa hivyo ufalme huu ukitembea duniani unapinga Mungu na uko na mwanadamu ambaye anajifanya Mungu duniani, amevunja amri ya kwanza ya Mungu. Mungu akasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Na maandiko akasema alikuwa na kinywa kama kinywa cha simba. Simba ni utawala wa kwanza kutawala dunia, utawala wa Babylon ambao ulileta mafundisho ya uongo kama gani? Ibada ya jua inaitwa sun worship. Gani ingine ikaleta ibada za wafu. Mtu anapokufa anasikia. Umetufundisha hapa sasa mtumishi kwamba mtu akifa hawezi akajielewa yuko wapi, lakini walipokuja akasema hapana, mtu akifa anaweza sikia, hata anaweza akakushauri, hata anaweza akarudi nyumbani, kinyume na maandiko.
Ndio.
Na wakaleta ibada za Christmas tarehe 25 Disemba, wakaleta ibada ya kuvunja amri ya pili ya Mungu. Mungu akasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Kwa hivyo mnyama huyo anapotembea duniani anatembea kama Wamedi na Wajemi, Mungu duniani, analeta elimu ya upuzi duniani, na kwamba watu waasi amri za Mwenyezi Mungu. Angalia, ndio tulikuwa tunaangalia Yohana anapoonyesha zaidi kulingana na unyama huyo mtumishi, anaonyesha kwa njia gani?
Naam.
Ufunuo 17 aya yake ni ya 3 mtumishi. Ufunuo 17 aya yake ni ya kwanza. Soma mtumishi.
Inasema akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu
Ndio. Sawa. Akasema ndio. Yohana anaambia njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu.
aketie juu ya maji mengi,
Huyo kahaba mkuu anaketi juu ya maji mengi. Soma.
ambaye wafalme wa nchi wamezini naye.
Na ushike hapo, wafalme wa nchi, Kenya ikiwemo, Tanzania ikiwemo, Marekani ikiwemo, nchi zote mpaka China, mpaka ile ingine nimesikia imebuniwa juzi, sijui inaitwa namna gani, zote zikiwemo, wafalme wa nchi mpaka Britain, wote wa nchi wamezini naye.
Msamarahawi.
Alafu
Nao wakao katika nchi wamelevwa kwa mvinyo wa uasherati wake.
wale wakao katika nchi, yaani mwananchi wa kawaida sasa amelevwa kwa mvinyo wa uasherati wake, akifanya uasherati na wafalme wa dunia. Uchafu anaweka katika kikombe hiki, anaenda akinywesha watu katika dunia. Lako ni kuangalia nisije nikawa nimekunywa katika mvinyo huu. Lako ni kuangalia. Soma mtumishi.
Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Alafu angalia vile Yohana anaonyesha, akaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
mwenye kujaa majina ya makufuru,
na alikuwa amejaa majina ya makufuru.
mwenye vichwa saba na pembe 10.
Wewe hesabu ukiwa hapo. Alafu
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
ndio huyo mwanamke, maandiko anasema alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau, kama vile unaona, na iko na maana yake. Alikuwa amevikwa nguo ya zambarau Na nyekundu,
Na nyekundu, amepamba kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake
alafu sawa, ndiyo, alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kimejawa na machukizo.
kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake.
Hiki kikombe ndio kimenyesha dunia. Unaona dunia vile inavyoenda saa hii, watu kila mahali wanalalamika. Kwa nini? Shida iko hapa, shida iko hapa. Ukae ukikaa ukijua hiyo, mkaaji wa New Delhi, shida iko hapa. Dunia yote inanyweshwa kwa mvinyo wa usherati huyu mama. Ala, hii tena ni gani tena? Utumishi, soma.
Na katika kipaji cha uso wake
Angalia hapa, katika kipaji cha uso cha huyo mama
alikuwa na jina limeandikwa la siri,
alikuwa na jina limeandikwa la siri gani?
Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Babeli Mkuu, mama wa makahaba. Huyu ndiye mama wa makahaba wote, hata wa New Delhi wakiwemo, mtumishi.
Ndio.
Makahaba wote mama yao ndio huyu. Huyu ndio mama makahaba wote na machukizo ya nchi. Yohana alipomwona akafanya nini? Teremka na andiko, mtumishi.
Inaendelea kusema, nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu.
Nami sawa, soma.
Nami nilipomwona
Yohana anasema alipomwona, Yohana anasema alistaajabu ajabu kuu.
nikastaajabu ajabu kuu. Na yule malaika akaniambia, kwani kustaajabu?
Ehe. Kwa nini Yohana kustaajabu?
Nitakwambia siri ya mwanamke huyu
Nitakwambia siri ya mwanamke huyo na ya mnyama huyu.
na mnyama huyu amchukuae, mwenye vile vichwa saba na zile pembe 10, yule mnyama uliyemwona.
Ehe. Na nini? Ehe. Tunaenda polepole. Angalia, huyo mwanamke ni nani, mtumishi? Kwa sababu tumeona katika Ufunuo 13 mnyama ambaye amechanganyikiwa, mnyama anakaa chui, ako na miguu kama ya dogo, kinywa cha simba. Huyu ni mnyama aliyechanganyikiwa. Yohana anapoonyeshwa katika njia ya undani sana, anaonyeshwa kama kwa jinsi ya mwanamke. Maandiko anasema ni mwanamke ameketi juu ya mnyama. Swali, mnyama anasimamia nini? Anasimamia ufalme. Danieli 7 mstari wake ni wa 17 na mstari wake ni 23. Angalia, mwanamke huyu ameketi juu ya mnyama. Mwanamke anamaanisha nini? Na mnyama anasimamia kitu gani? Maana kitabu cha Ufunuo ni kitabu cha kiunabii, a prophetic book. Soma, mtumishi.
Kitabu ni cha Danieli 7:17 inasema, wanyama hao wakubwa walio wanne
19, 17, 17. Yohana alikuwa ameonyesha wanyama wakubwa, akaambia wanyama hao wakubwa walio wanne
ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
ni wafalme wanne watakaotokea duniani, na akiwa mmoja huyu sasa, huyu mnyama akiwa peke yake anasema aje? Mstari wa 23.
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne.
Ndio. Kwa hivyo mnyama huyu wanne ni ufalme wa nne, ufalme wa Kirumi, the Roman Empire, mtumishi.
Ndio.
Kwa hivyo ufalme huo ukachukua kitu gani? Kuna mwanamke ameketi juu ya ufalme wa Kiroma, maana mnyama ni ufalme, na mwanamke yeye anasimamia kitu gani, mtumishi?
Ndio.
Kwa kawaida katika kiunabii mwanamke anasimamia kitu gani? Angalia kitabu cha Waefeso 5 mstari wake 25. Waefeso 5:25, tuweke kila kitu mahali pake, alafu tuendelee na ujumbe.
Inasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa
Ndio. Ehe. Sawa? Kama Kristo naye alivyolipenda kanisa.
akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase.
Soma. Akizungumzia kanisa, akizungumzia mwanamke huyu safi. Maana katika unabii kuna wanawake wawili, mwanamke wa Ufunuo 12 na mwanamke kahaba Ufunuo 17. Kwa hiyo Paulo anazungumza anasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa. Kwa hiyo mwanaume kwa Biblia analinganishwa na Kristo, mwanamke kwa Biblia analinganishwa na kanisa. Kwa hivyo hii ni kanisa lililoasi, tunathibitisha mstari wa 32.
Inasema siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Sawa? Na angalia Paulo kumbe anaposema mwanaume mpende mke wako, anaongea habari ya Kristo na kanisa. Kumbe Mungu mtumishi, kumbe Yesu ako na kanisa ngapi? Moja duniani. Eli Yesu ako na kanisa moja duniani. Yesu hana makanisa, lakini swali utaweza jiuliza, kwa nini saa hii makanisa yamejaa duniani mengi kuliko mikate?
Ndio.
Si mikate unaweza hesabu, mtumishi?
Ndio.
Mkate unaweza hesabu. Broadways, Elliot, ingine gani?
Elliot, Butterfly,
Kuna Butterfly, ala Super Love, ndio hiyo.
Butter Toast, Broadways,
Kenny Blessed.
yaani ziko nyingi.
Unaweza hesabu mikate. Brandi za mikate sidhani kama zinafika 20, mtumishi.
Kuna Festival.
Sidhani kama zinafika 20 brandi za mikate, sijui.
Lakini makanisa saa hii,
Ndio.
makanisa yamejaa. Kwa nini? Na kila kanisa linasema linahubiri Kristo na linapeleka watu wapi? Mbinguni. KAG, hiyo ni number plate ya gari.
PAG.
Israel Nineve.
Roho Fueni.
Roho Fueni. Akorino. Gari ingine.
Kuna Christ, Kuna Planting Ministries.
Legio Maria. Ala.
Harvesting Ministries.
Hatari sana.
Storing Ministries.
Yaani yamejaa makanisa. Na wote wanasema wanamhubiri Kristo na wanapeleka watu mbinguni, mtumishi. Swali. Wacha tusiingie kwa hilo swali sasa hivi, mtumishi.
Ndio.
Angalia, maandiko akasema huyu mwanamke alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu.
Ndio.
Kwani inasimamia kitu gani, mtumishi?
Ndio.
Rangi hii ya zambarau ilikuwa inasimamia kitu gani? Maana tumeshaona kwamba huo ni ufalme ambao ulianzisha kanisa la kiserikali. Ufalme wa Kirumi ukaanzisha kanisa la kiserikali, kwa sababu limeitwa Roman Catholic Church, iko dunia nzima. Ni kanisa la kiserikali, na hii ndio hekalu lake, mtumishi. Hii ndio hekalu lake. Na ndio Mungu analiita kahaba. Mungu aliiti kitu kizuri, analiita kahaba. Kwa nini? Angalia vile limedanganya watu. Mtumishi.
Ndio.
Rangi ya zambarau inasimamia kitu gani? Soma kitabu cha Hesabu 15 mstari wa 37. Hesabu 17, 15 mstari wa 37.
Kitabu ni cha Hesabu.
Ndio sababu unaona yeye anapokuja anavaa nguo nyeupe, yeye ni mwenye haki, lakini wengine mnaovaa nyeusi nyinyi wenye dhambi. Na watu wameamini hivyo. Anajiita Baba Mtakatifu, tuliona amekufuru. Tuliona siku ya jana, mtumishi.
Ndio.
Anajiita Baba Mtakatifu ambaye akikohoa kila mwanadamu anainama, kila mwanadamu anaitika huyo akikohoa. Isipokuwa watumishi wa kweli wa Mungu, mtumishi.
Ndio.
Wao wanamtangaza waziwazi. Soma.
Inasema hivi.
Ndio.
Kisha Bwana akasema na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli na kuwaagiza ya kwamba wajifanyie vishada katika ncha za nguo zao, katika vizazi vyao.
Ehe. Ndio. Ndio. Sawa. Ndio.
Tena ya kwamba watie katika kila kishada cha kila ncha nyuzi ya rangi ya samawi.
Ehe. Ndio. Ushike hiyo pointi sana, mkaaji wa New Delhi. Mungu anamwambia Musa, wajifanyie katika kila kishada uzi wa rangi ya samawi, yaani bluu. Kuna rangi ambayo Mungu aliweka, rangi ya bluu, mtumishi.
Ndio.
Rangi ya bluu ilikuwa inamaanisha kitu gani? Soma.
Nacho kitakuwa kwenu ni kishada, ili mpate kukiangalia na kuyakumbuka maagizo yote ya Bwana.
Sawa. Mpate kukiangalia Ehe. Kwa hivyo Waisraeli, mtumishi, walikuwa wakiangalia rangi gani wanakumbuka amri za Mungu?
Ya bluu.
Rangi ya bluu. 28:5 kitabu cha Exodus.
Exodus.
28, na utayarishe ile Biblia ingine iko hapo yao. 28:5 kitabu cha Exodus. Angalia. Walikuwa, Mungu alisema wawekewe rangi ya bluu ili wakiangalia hiyo rangi ya bluu wapate kukumbuka maagizo na amri zote za Mungu. Lakini ukiangalia katika picha hii kuna rangi haiko, rangi ya bluu haiko hapa. Hapa kuna papo ndio hii. Kuna kisamawi, blue, white ndio hii.
Ndio.
Kitani safi, kuna nyekundu ndio hii. Lakini bluu hakuna. Kwani bluu ilikuwa inasimamia kitu gani? Mtumishi unasoma, soma.
Kitabu ni cha Kutoka 28 aya 5.
Sawa.
Inasema hivi.
Inasema 28:5.
Nao wataitoa dhahabu na nguo ya rangi ya samawi.
Ehe. Angalia, wataitoa dhahabu. Si wamechukua dhahabu ndio hii. Kwa sababu hata unaona cover ya Biblia yao imewekwa dhahabu, hata kikombe ni cha dhahabu.
Ndio.
Hata maandiko alikuwa amesema alikuwa na kikombe cha nini? Cha dhahabu mkononi mwake. Wataitoa dhahabu, akachukua dhahabu akaiba, akaweka hapa. Alafu
na nguo ya rangi ya samawi,
na nguo ya rangi ya samawi. Angalia kama utaona samawi hapa, blue hakuna.
Na rangi ya zambarau.
Ukora umeanza. Blue hakuna, rangi ya zambarau siko.
Ndio.
Si ndio hii hapa? Alafu ingine Na rangi nyekundu si ndio hii hapa?
na rangi nyekundu. Ndio.
Alafu
na rangi ya kitani nzuri.
Na kitani nzuri si ndio hii iko hapa, iko hapa white, si ndio?
Ndio.
Rangi gani iko hapa?
Blue.
Rangi ya blue. Kwa nini? Maandiko yanasema rangi ya blue ilikuwa inakumbusha wana wa Israeli amri zote za Mwenyezi Mungu. Kanisa hili likakataa rangi ya blue, likaiondoa. Ndio sababu unaona huwa wanaangalia the wrong color. Walipogundua hiyo, mtumishi, na wakaleta Biblia yao, wakaongeza kitu ambacho Mungu hakusema.
Ndio.
Hesabu 15 Mstari wa 37. Tunasoma Biblia yao wameandika.
Biblia ya Kiafrika.
Ukisoma kwenye dibaji mtumishi utaona nani aliandika kwenye dibaji. Nani alikuwa anaweka anatia muhuri sana
katika dibaji.
Angalia rangi ya bluu haiko hapa. Kwa nini? Umepata mtumishi?
Inasema ni Baba Mtakatifu Benedicto.
Kwa hivyo huyu ndiye aliweka hiyo. Haya, soma sasa vile anasema.
Pope Benedict.
Inasema katika Hesabu 15:37 ile tumesoma, ambayo Biblia imesema rangi ya bluu. Utege sikio. Hawa wanasema ni rangi ya gani? Soma.
Bwana akamwambia Musa, nena na wana wa Israeli, na waambie Wajifanyie matamvua katika mapindo ya nguo zao, na katika kila tamvua la kila pindo,
Sawa, waambie nini? Sawa, sikiliza, kila tamvua la kila pindo wa ya Ayayayaya, angalia ndio sababu Mungu anaita kanisa kahaba.
watie uzi wa rangi zambarau.
Mungu amesema rangi ya bluu, yeye akasema rangi ya papo. Endelea mtumishi, nikuonyeshe ukora mahali umeingia.
Inaendelea kusema mtakuwa tamvua moja, nanyi mtakapoliangalia
mtakapoliangalia tamvua
mtazikumbuka amri yote ya Bwana.
Lakini ngoja nikueleze, Mungu alikuwa amesema ukikumbuka amri za Mungu utakuwa umeona rangi gani?
Ndio. Bluu.
Lakini anasema ukiona rangi ya papo utakumbuka amri za nani?
Za Mungu.
Katekisimu kurasa wa 127. Ndio sababu unaona walichakachua amri za Mwenyezi Mungu. Amri ya pili wakaiondoa, haiko pale. Kwa nini? They looked at the wrong color. Soma mtumishi.
127.
127. Amri ya kwanza inasema aje?
Amri ya kwanza inasema utamwabudu Mungu na kumtumikia yeye peke yake.
Amri ya pili ndio
inasema usilitaje jina la Mungu bure.
Angalia, hiyo ni amri ya tatu katika Biblia Takatifu. Hiyo ni amri ya tatu, lakini wameichukua wakaileta amri ya pili. Kwa nini? Maana amri ya pili waliiondoa kanisa hili. Ndio maana Mungu analiita kanisa kahaba. Wanaangalia the wrong color mtumishi.
Ndio.
Ndio sababu katika kanisa hili hakuna amri 10, wako na amri 9. Lakini ukiangalia utapata ni amri 10. Maana amri ya 10 wakagawa mara mbili kanisa hili. Ndio sababu unaona rangi ya bluu hawana. Amri ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni ama hapa duniani. Lakini wao wakaondoa wakaleta masanamu mtumishi.
Ndio.
Wakaleta masanamu kwenye sehemu ya ibada. Sanamu zikaingizwa katika sehemu ya ibada. Watu mtumishi. Sanamu zikaletwe mtumishi. Na vitu vya ajabu ajabu. Oh, na kuleta maombi ya uganga mtumishi. Salamu Maria, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu uzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Hiyo sala ni ya uongo. Ngoja nikuonyeshe. Hiyo sala ni ya uongo. Ndio sababu unaona mtumishi, hao wamepiga magoti hao watu. Na ni watu wazuri tu, Mungu anawapenda, alikufa kwa ajili yao. Wamepiga magoti kabisa. Lakini kitu hawana habari, hii mawe haijui wako hapo. Wao wanainamia mawe.
Hiyo ni museum.
Hii haijui kama wako hapo. Hiyo salamu ni ya uongo. Salamu Maria, umejaa neema, uongo. Aliyejaa neema ni nani? Yohana 1:14. Aliyejaa neema ni nani?
Inasema naye neno akafanyika mwili,
ndio naye neno akafanyika mwili, ndio,
akakaa pamoja nasi, nasi tukauona utukufu, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
ndio, ndio, Kwa hivyo aliyejaa neema kulingana na maandiko ni nani?
Ni Yesu.
Lakini wanasema ni nani?
Ni Maria.
Hiyo ni ya kwanza. Kwa hivyo Yesu ndiye amejaa neema na kweli. Salamu Maria, umejaa neema, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Uongo. Maria hajabarikiwa kuliko wanawake wote. Luka 1:30 na ngapi? 36. Mtumishi, sijui kama ndio uko na Biblia.
1:26.
36.
36.
Ndio.
Haya, inasema hivi. Tusome 26.
Luka.
Mwezi wa sita.
30 na mtumishi 36.
Haya,
36 Elizabeth.
Tena tazama, jamaa yako Elisabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake.
Ndio.
Na mwezi huu wa sita
42, 42 mtumishi, hebu angalia kama ni 42.
Haya, nasema hivi, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake.
Ndio. Ehe. Umebarikiwa wewe Angalia, wanasema hivi, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na maandiko yanasema umebarikiwa wewe katika wanawake. Kwa hivyo Maria hajabarikiwa kuliko wanawake, mtumishi.
Hapana,
Maria amebarikiwa katika wanawake.
yaani miongoni waliobarikiwa yeye ni mmoja wao,
Lakini wao wanaposema wanasema ni kuliko nani?
wanawake wote.
Kuliko Maria. Ni kuna andiko nilikuwa natafuta mtumishi. Unaona? Lakini hawa wametukuza Maria badala ya kumtukuza Yesu. Wanasema Maria amebarikiwa kuliko wanawake wote, na ni uongo mtumishi.
Ndio.
Na kuna moja ambao hawakufanya, ndio nilikuwa natafuta 11:27 kitabu cha Luka.
Luka 11.
Unaona? Hawa kuna kitu hawakufanya, na nikuonyeshe kwa nini Yesu hahitaji kitu kama hizo. Soma mtumishi.
Ikawa alipokuwa akisema maneno hayo, mwanamke mmoja katika mkutano alipaza sauti yake
Ehe. Kuna mama mmoja alipoona Yesu vile anahubiri, akaangalia, akapaza sauti, akasema kitu gani?
akamwambia, heri tumbo lililokuzaa
Akamwambia Yesu, angalia, anamwambia Yesu, heri tumbo lililokuzaa.
na matiti uliyoyanyonya.
Hao wajaongeza matiti. Angalia, heri tumbo lililokuzaa na matiti uliyonyonya. Maliza na andiko.
Inaendelea kusema, lakini yeye alisema, afadhali heri walisikialo neno la Mungu
Yesu alikisema kitu gani? Akasema afadhali. Akamgeuzia kibao, heri walisikia neno la Mungu.
na kulishika.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Heri walisikia neno la Mungu na kulishika, sio heri ala sijui amenyonya, sijui amevaa kitu gani. Ubarikiwe kuliko wanawake wote, na Yesu mzaliwa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu mama wa Mungu. Uongo. 7:3 Waebrania.
Hana baba wala mama.
Mungu hana baba, Mungu hana mama, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa siku zake. Kwa hivyo Mungu hawezi kuwa na mama, hawezi kuwa na wazazi. Na akiwa na wazazi, wewe unadhani itakuwa namna gani? Mzazi wake atasema aje? Hata ukileta mchezo atakwambia wewe, nitakustaki kwa mtoto wangu na utaona moto. Angalia, lakini wanasema Maria mtakatifu mama wa Mungu, utuombee sisi sasa na saa kufa kwetu. Amina. Maria hawezi akatuombea mtumishi.
Ndio.
2:1 ama 8:34 Warumi, kile utapata moja. Yohana wa kwanza 2:1 ama Warumi 8:35 34.
Oh.
Unajua nataja hivyo kwa wale ambao wanaandika.
Oh.
Nataja mawili ili mlio naandika aandike hiyo. Lakini wewe unasoma ile utashika mwanzo. Soma.
Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Ehe. Sawa?
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba.
Ehe. Maria mtakatifu mama wa Mungu.
Hapana. Tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
Maria. Yesu Kristo Kwa hivyo Yesu ndiye mwombezi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amin.
Yesu ndiye mwombezi wetu, si Maria. Na ngoja nikushangaze kitu kimoja. By the way, unajua jambo hili. Kama Maria alifanya dhambi baada ya kumzaa Yesu, je, unajua anangoja Yesu amtie motoni? Ndio sababu Yesu siku moja alikuwa anafundisha mtumishi.
Ndio.
Mkutano umekaa unasikiliza mafundisho ya Yesu. Pakatumwa jamaa, maana Yesu alikuwa amekaa siku nyingi hajaenda nyumbani.
Ndio.
Wamemtafuta, wamemtafuta. 11:46 ni 12, 12:46 kitabu cha Mathayo.
Inasema hivi, alipokuwa katika kusema na mkutano,
Huyo ni Yesu anafundisha Bwana. Samo nimenoga, soma.
tazama, mama yake na ndugu zake walikuwa wakisimama nje, wakataka kusema naye.
Wakaenda wakasimama pale nje, wanataka kuongea na yeye.
Mtu mmoja akamwambia,
Sasa mtu huyu alitumwa akaenda akamwambia Yesu nini?
tazama, mama yako na ndugu zako
Tazama, sikiza Yesu, mama yako na ndugu zako, maana wale walikuwa wanaangalia kwa macho ya kibinadamu. Mama yako na brother zako wako wapi?
wamesimama nje, wanataka kusema nawe.
Wako pale nje. So tusikiliza.
Akajibu akamwambia yule aliyempasha habari,
Kumbe Yesu akisema, oh, wacha nikaone mama. Alijibu akamwambia yule alimpatia habari,
mama yangu ni nani?
Unaweza kosa kujua mama yako?
Hapana.
Yesu anauliza mama yangu ni nani?
Na ndugu zangu ni kina nani?
Na ndugu zangu ni kina nani?
Akamnyoshea mkono wanafunzi wake,
Yaani hata akuangalia nje, akuangalia nje aone kama Maria alikuwa hapo na ndugu zake. Akaonyesha mkono wanafunzi wake, akasema kitu gani?
akasema, tazama
Akasema, tazama. Huyo alileta habari akamwambia, we tazama mama yangu na ndugu zangu.
mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu.
Ehe. Huyo na nani na nani Wewe nadhani huyu jamaa alirudisha statement kwa huko nje?
Hakurudi.
Aje atapita wapi? Ataenda kusema aje?
Ilibidi asikize sermon ndiye akuwe ndugu ya Yesu.
Hata alikaa hapo asikize sermon. Angalia. Alikaa hapo asikilize ujumbe, mtumishi. Unajua Mungu anataka watu waokoke, mtumishi. Mungu anataka watu wajue kweli.
Ndio.
Unajua ukiniambia nihubiri kama Yesu hivi ndio nitahubiri tu. Maana hiyo ukinipeleka hata hapo nje nitahubiri hivyo hivyo. Tunaweka maspika nihubiri hivyo. Kwa sababu unaona wakaleta uchakachui, wakaleta vitu vya uongo, mtumishi, katika dunia.
Ndio.
Mafundisho ya uongo. Amri ya Mungu ikavunjwa, wakaleta mambo ya masanamu. Si unaona wako kwa ibada lakini ni kama wako Kenya National Archives. Na huyu ni padri ako kwa, unaona?
Ndio.
Masanamu. Watu wanaangalia masanamu. Ndio huyu na ibada ya jua. Huyu ako kwa sakramenti. Unaona? Vitu vya ajabu ajabu. Hao wamebeba mawe.
Ikianguka inapasuka.
Hao wamebeba mawe. Lakini hapa wanaimba jina Maria, jina tukufu la furahisha linalotukuzwa, malaika mbinguni wanaliimba, usiku na mchana wanaliimba, wakisema ave ave, na ni simiti, ave Maria jina, na ni simiti. Ni simiti imepakwa rangi.
Mmerembeshwa.
Unaona huyu jamaa vile ako serious, amebeba nani? Maria.
Na kuna PhD.
Amebeba Maria na ni mawe amebeba. Unaona hata huyu jamaa security yake iko hapa, jamaa wa security iko hapa, lakini anabusu miti, Kuni.
Profesa. Toto.
Kuni hiyo ni miti. Pelekea yule mama anapiga githeri atakuwa hapa. Angalia, wameletea. Unaona hii picha, mtumishi?
Ndio.
Watu wanaweza dhani ni ya ukatuni. Lakini angalia kuna lesson iko hapa. Hawa ni wamishonari wa Katoliki. Walikuja Afrika wakapata kina Njuguna na Kamau wanaabudu miti. Achana na hiyo miti, haiwezi kuwasaidia. Njuguna na Kariuki wakaokoka. Wakaacha kuabudu nini?
Miti.
Walipopiga raundi huko nje, mtumishi.
Ndio.
Wakirudi wakapata wale wamishonari wanaabudu mawe. Kariuki ameshangaa. Hii ni kitu gani?
Yaani ni ukafiri ulioboreshwa.
Angalia vitu vimeletwa vya ukatili katika dunia, mtumishi. Unaona? Masanamu ikaingizwa. Huyo anaitwa the God of Mendes. Baphomet, Mungu anayeabudiwa na watu wa Illuminati. Angalia alama aliyo nayo kwa mkono, ile tuliona ilikuwa na Tamuz na Semiramis. Alama ndio hiyo. Lakini wakaleta hii kanisa, ndio sababu Mungu anasema watu watoke ndani yake. Asikupate huko ndani. Wakachukua kichwa, wakajua kina Njuguna wataelewa. Wakatoa hiki kichwa, wakaweka hiyo mzungu. Akamwambia unajua ni Yesu. Alama ni ile ile tu.
Ndio.
Hakuna kitu amefanya. Ndio hiyo hapo.
Amekiri.
Unaona hii picha zimejaa kwa manyumba za Wakristo.
Tena zinauzwa.
Hata zinauzwa hizi kabisa na hii alama hii. Hakuna njoki hajawahi jiuliza na hii mkono inamaanisha kitu gani? Unaona na kadunia. Hata kadunia ni vichwa au akifanya sacrifice. Huyu God of Mendes anatoa sacrifice vichwa vya watu. Wakachukua wakaweka kadunia hapo. Tunaona hata ndio huyu hapa. Hii ni simiti imewekwa. Unaona? Vitu vya ajabu ajabu. Unaona vile Yesu amekaa hapa? Yesu wa huruma. Yaani vile anakaanga na shida tu kila wakati.
Hakuna stress.
Stress nyingi. Angalia. Na kasakramenti. Hakuna siku Yesu alikula sakramenti, mtumishi.
Hakuna.
Unaona? Ndio hii hapa. Alama ya jua, alama ya jua. Ndio hii. Unaona ile alama ndio hiyo. Watu wakiangalia wanasema aya, Yesu alikuwa hapa. Huyu si Yesu, huyu ni yule alikuja hapa Caesarean. Na akagonjeka malaria akakufa. Mbona hakujiponya?
Matiang'i alimpeleka kwao.
Unaona hapa? Ati Maria amechomoa moyo na amedunga na kisu. Hizi ni alama za Illuminati.
Na anaendelea kuishi.
Na uangalie hatari sana. Na unaona hapa kuna hii nyota. Nyota Baphomet. Nyota five pointed star. Huyu ni Maria. Maria na wokovu wangu wapi na wapi? Hakuna.
Hakuna.
Unaona Yesu hapa ako na alama ya msumari na moyo umewekwa nini na kamsalaba. Maua ya roses hapa. Maria ndio huyo ameshika nini? Rosari. Na amekanyaga nyoka. Jua ibada ya Babiloni, ibada ya Babeli. Na hapa pameandikwa IHS. Ukiwauliza nakwambia in his service, lakini ni uongo. Ni Isis, Horus na Seth, miungu watatu waliokuwa wanaabudiwa mtumishi.
Ndio.
Watu wakaletewa hiyo miungu mitatu walikuwa. Unaona Maria ndio huyo. Ameshika maua. Maua inisaidie katika wokovu.
Alafu hao Maria ako na sura tofauti tofauti.
Kabisa. Ukiona huyu anakaa tofauti na huyu. Sasa sijui wa kweli ni yupi. Huyu ndio sababu anaitwa the Queen of Heaven, ukurasa wa 57. Katekisimu mdogo.
Anaitwa Malkia wa mbinguni ambaye Christmas zinafanyika kwa ajili yake. Christmas zinafanyika kwa ajili yake. The Queen of Heaven. Hakuna mahali Maria amewahi patiwa kofia, taji, hakuna mtumishi. Ni huyu peke yake. Huyu soma.
Ukurasa 57 inasema, swali nauliza, kwa nini tunamuita Maria Malkia wa mbinguni?
Swali nauliza. Malkia si ndio anavaa taji mtumishi?
Ndio.
The Queen. Kwa nini tunamuita Maria Malkia wa mbinguni? Kwa sababu soma.
Tunamuita Maria Malkia wa mbinguni kwa sababu alipalizwa juu mbinguni.
Uongo, hata wao wanasema it is assumed. She was assumed to heaven. When you assume something, hauko sure nacho. Kwa hivyo wanasema she was assumed. Kwa hivyo hawana uhakika kama alienda mbinguni. Huyu anaitwa Semiramis, Malkia wa mbinguni. Unaona huyu Yesu vile amekonda mtumishi? Huyu ako hapa Karen, msimu hapa Karen Hospital hapa opposite. Hii picha nilichukua hapa na kamera na simu yangu mwenyewe. Huyo Yesu vile amekaa. Mtumishi.
Nakaa Mturukana mweupe.
Angalia. Yaani vile amekonda. Angalia vile amekaa. Ala?
Ni kama kuna kuashia kona.
Iko pale. Na alama ile ile kwa mkono. Watu wanaamini wanaenda kupiga hapa magoti. Hapa iko pale. Ukienda pale utaipata. Unaona? Sasa hii ni nini bwana? Hii ni nini?
Amepigwa ngeta au nini kwa?
Hii ni nini? Na iko hapo, iko tu hapa chini mtumishi.
Ndio.
Angalia. Yaani vitu vya ajabu. Unaona hiyo kanisa vile inakaa chura inakuangalia. Hii iko Meru. Hii kanisa iko Meru. Nilichukua mwenyewe.
Kuna macho.
Macho inakuangalia. The all seeing eye, Luciferian eye. Hili kanisa ni la hatari kwa usalama. Angalia ndio hiyo jicho. Ni kanisa liko kwa hatari. Unaona Yesu tena huyu anakaa tofauti. Anakaa Barnaba huyu hata anakaa Yesu. Unaona hiyo kanisa? Vitu vya ajabu tu. Hii iko pale panaitwa nani? Subukia. Vitu vya ajabu. Maria anachomoka katika amekanyaga. Mama Maria tuombee. Mtumishi. Yaani mambo ya ajabu sana. Vitu vya ajabu sana. Wakatoa amri. Amri ya pili ikaondolewa na kanisa hili. Huyo mzee. Ndio maana anaitwa mtu wa kuasi huyu mzee. Mtu wa kuasi. Unaona? Kwa sababu aliasi, unaona? Shetani alipofukuzwa mbinguni akaleta kiti chake akaipachika. Huyu anashikilia sehemu ya huyu hapa duniani. Wanasema the Pope is not only the representative of Jesus Christ, but is Jesus Christ hidden under. Kuna watu wako katika kategori hii mtumishi. Amri ya pili ndio hii. You shall not make for yourself an idol. Amri ya pili. Ukiona amri ya pili pale inasema aje? You shall not take the name of the Lord your God in vain. Wametoa amri ya pili, wakaweka amri ya tatu ndio hii hapa, you shall not misuse the name. Wakaweka hapa, maana amri ya pili hakuna, lakini ukiona ziko amri ngapi? Ziko amri 10. Ndio Mungu anasema ni kanisa kahaba. Amri ya pili ikaondolewa, wakaleta ibada ya masanamu. Huyu ni kiongozi wa kanisa, lakini anaabudu mawe imepakwa rangi ya crown. Unaona?
Hii ni doli.
Ni mtu ako na miaka karibu 70 na kitu mtumishi. Lakini anacheza na nini?
Doli.
Doli. Hii ni ya watoto. Baby Jesus. Watoto wanaanza kujua kumbe Yesu ni mfano wa doli. Mtoto akilia kanisani, shika doli. Mtoto ala baby. Mtumishi. Na Wakristo wanafanya hivi vitu. Wanaanza, si unaona huyu mtu anacheza na doli? Huyu. Wakristo hawafai kuwa kama huyu. Unafaa kumwangalia Kristo. Hii doli haijui kama huyu mtu anaiangalia, haijui hata ina habari. Hii ni doli, doli ya kawaida. Lakini wanajua kwamba ni Yesu. Unaona? Ndio huyo hata ana smile, anajua vile amepoteza watu. Hii ni mawe hii. Unaona? Watu wanaenda kanisani mtumishi.
Ndio.
Kila Jumapili.
Inakaa museum.
Hii inakaa Kenya National Archives bwana. Na ni kanisa hii. Wanaenda anafanya misa. Anainua kale kamkate juu. Anasoma maandiko mtumishi.
Ndio.
Na usiku 11:23 sijui kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Soma. Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza.
Mzee kuja uangalie vitu vya ajabu. Njoo usikie vitu viko na watumishi, mkiona mtu mgeni mnainuka kwa kiti, mnampatia kiti. Soma mtumishi.
Apate raha duniani. 10:14.
11. Wakorintho wa kwanza 11.
Ni 10:14 mwalimu. Kwa ajili ya hayo wapenzi, ikimbieni.
Sio hiyo. 11:23. Wakorintho wa kwanza.
11:23.
Barikiwa sana.
Wakorintho wa kwanza. Inasema hivi.
Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana
Ehe, sawa,
niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliyotolea alitoa mkate,
ndio. Hey, usiku ule Yesu akachukua mkate,
naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho.
akisha kushukuru akaumega, akasema aje? Akasema huu ndio mwili wangu. Ehe, Yesu akachukua mkate akapatia watu. Sasa huyu anapangisha watu laini, watu waanze kupanga laini wa kule sakramenti. Kuna sigara kwa mfuko, kuna pombe alete kwa gari, huyo mtu ni mlevi, anakuja kazi yake ni kutoa ulimi nje na kuwekea sakramenti na anaenda. Akimaliza anasoma andiko lingine, linaendelea kusema namna gani?
Inaendelea kusema na vivi hivi, baada ya kula akakitoa kikombe, akasema, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu,
Ndio. Hey. Sawa. Akasema ndio. Hey. Kikombe hiki ni agano jipya kwa damu yangu.
fanyeni hivi kila munywapo,
Fanyeni hivi kila munywapo. Munywapo ni Kiswahili kinamaanisha aje mtumishi?
munywe wote.
Si ndio?
Ndio.
Lakini napofika hapo kunywa, anakunywa peke yake. Mkate mlikula wote, lakini kunywa mnabaki mkimeza mate. Yeye ameshakunywa peke yake.
Anakunywa kwa niaba yenu.
Wote ni, yaani wote ni mmoja mtumishi.
Hatari sana.
Watu kanisani hawana maswali.
Ndio.
Hakuna mtu kanisani anauliza swali na padri.
Mbona hiyo tujapata?
Huyu mzee mwenye ana shati kwa Biblia alikuwa nani? Hakuna mtu ameuliza.
Na ana kipara.
Hakuna mtu ameuliza hiyo swali. Ama huyu mwingine.